Ule mgodi kuanzia leo tumeufunga.
Amina.
Wananisikia? Kuanzia leo ule mgodi wa bwana sijui Sadiki, sijui Kau, sijui Pendaeli, kuanzia leo tumeufunga mpaka maelekezo yote ambayo tumewapa ya utunzaji. Kwanza mpango wa utunzaji wa mazingira, waurudishe mazingira walioharibu pale yarudi kama kawaida.
Mungu akubariki sana.
Hayo tumewaambia. Na swala la kuzuia mtu hayo ni makosa mengine, lakini ya ziada tena kama ulivyosema wanatumia na mercury. Na mimi siku nilisema kuzuia mto, kuna viumbe binadamu, wanyama na ndege mbalimbali wanaathirika. Kwa hiyo hayo maelekezo tumeyafanya, na hawa tumewambia watu wa madini pale tumemzuia kuanzia leo mpaka maelekezo ya serikali. Na hayo maelekezo ya serikali tutakuja na mwenzangu mkuu wa wilaya Waliwale, ndio tutaufungua ule mgodi pale. Tumeelewana eh? Ndio. Yaani hilo tumetoa maelekezo hayo. Yaani kuna mambo tunatoa maelekezo kama viongozi, lakini wenzetu wengine wanafumbia macho. Sasa tumesema kuanzia leo tunaufunga pale. Yale mashimo yote yale mahandaki walioyachimba tunataka tuione yanarudishwa na miti inapandwa pale. Ndio tutawafungua.
Pili, katika taratibu za uchimbaji, yani mazingira kwa ujumla, mazingira yanaharibiwa sana na zile taratibu za kichimbaji wa kisasa hazifuatwi. Matokeo yake watu wanachimba, wanaacha mashimo kama mnavyoona. Yako maeneo mengi ambayo yamefanywa kama hivi. Taratibu inatakiwa mtu achimbe, lakini akimaliza arudishie, lakini hivyo vitu havifanyi. Na hata wafanyakazi wanaofanya wengi mikataba hakuna. Lakini nyote mashahidi, juzi waziri wa viwanda na biashara alitoa maelekezo kuwa kuna shughuli ambazo wanaweza wakafanya Watanzania, lakini kuna shughuli ambazo wanaweza wakafanya wageni. Lakini hapa shughuli zilizopo za kufanya Watanzania wanafanya watu wageni, kitu ambacho sio sawa.
UFM. Kutoka